Ombi langu la kwanza ni eneo ambalo hayati Edward Moringe Sokoine alilitoa kuwapa jeshi kwa ajili ya mafunzo ya kijeshi na malisho ya mifugo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba eneo hilo liendelee kubaki kama eneo la malisho na mafunzo ya kijeshi na fidia isitolewe, kwa sababu ilitolewa kwa nia njema ya kuhakikisha inakuwa eneo la malisho na mafunzo ya kijeshi. Na mimi nishukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa ni rais ambaye anapokea yale mazuri na yale mabaya yanayotokea upande huu, anaendelea kuchapa kazi kuwaletea Watanzania maendeleo.
Monduli oye! Haya, habari njema iko namna hii. Jawabu kuhusu swali lenu mliloleta, hakuna jambo la fidia. Makubaliano mliokuwa nayo ya mafunzo na malisho yaendelee vile vile mlivyokuwa mmekubaliana. Angalizo moja tu, kama mlivyokubaliana, watu wasijenge makazi ya kudumu kama mlivyokuwa mmekubaliana mwanzo. Kwa hiyo taratibu zile mlizokubaliana ziendelee hivyo hivyo.